Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa Juma Lokole, ukisha kuwa na ukaribu na Harmonize tu basi jua utayaoga matusi yote na utamwanikwa sana. Kama ulikuwa na madhaifu ama mapungufu, basi jua tu ndo muda wa mapungufu yako kuanikwa. Sasa lately, kama mnavyofahamu, kumeonekana kuwepo kwa bondi kubwa sana kati ya Sishikiki pamoja na Harmonize, jambo ambalo limeleta za ndani ndani za wingi wingi kwa wingi sana na likipelekea soul mob za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndio umekuwa design fulani kama hautoshi hivi. Sasa baada ya story kuvuma sana kwamba Sishikiki yupo na Harmonize, Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram akazitafuta kasoro za Sishikiki na akashare video ya Sishikiki ambayo design fulani alionekana kama uso wake umeharibika, ngozi haina nuru hivi, na akatapata sasa pale pa kumchambia bibi ya Sishikiki na akashare hiyo video na kuambatanisha na caption akisema, kidogo niseme Luiza Mbutu, kumbe ni my sister Sishikiki. Kamera hizi jamani, awe begi chawa jamani, hapana, angalia anavyoonekana mbaya kama ametoka Uswizi kupigana vita. Sasa hicho ndo alichokiandika Juma Lokole na kikawa kera wadau wengi pale kwenye comment section, wakampromoshia maneno ya hapa na pale wakimwambia anaumizwa sana na maisha ya Harmonize, na ndio maana watu ambao wanakuwa karibu na Harmonize kwake wanakuwa maadui, huku wengine wakihoji nini kilichompelekea mpaka akamchukia Harmonize kwa namna hiyo. Je, aliwahi kumuibia kitu chake chochote cha thamani ama nini exactly ambacho kinaendelea na kilichomfanya akawa ana react namna anayo react kwa Harmonize? Of course kuna comment mingi nazisoma baadhi, lakini pia wewe unaweza ukatoa pia comment kwenye comment section ikapita hapo kusikia pia comment yako. Kuna huyu amesema umeanza kumtoa kasoro baada tu ya kujiweka kwa Makonde, ka huna dogo wewe. Kuna mwingine utakufa vibaya kibwengo wewe, kila anayekuwa karibu na Harmonize kwako anakuwa na kasoro. Kuna mwingine itakuwa Konde aliwahi kukukataa, maana una wivu ambao umepitiliza, tena umepita limit, move on daskitu aka askari wa Zenje. Ehe. Kuna mwingine hapa amemsifia hata kama utamwonyesha mbaya ni mzuri, mashallah, tunamjua vizuri. Na mwingine pia amesema huyu ni kashikika, yule wa kwenye account ndo Sishikiki. Yes, hizo ni baadhi tu ya comment, zipo mingi, ila kwa ufinyu wa muda sidhani kama naweza kuendelea. Naomba niishie hapo, nikutakie siku njema. La kwangu jina ni Bi Aisha. Tafadhali endelea kubaki hapa kwa kusubscribe. Tafadhali pia like, comment na nisaidie pia kushare kwa wengine waweze kuenjoy na kupata uhondo kutoka hapa. Tukutane next time, na kupenda na kuthamini, na kwa heri.